Aliyekuwa mgombea urais kupitia tiketi ya chama cha NLD huyu hapa ameanza na Chadema, msikilize hapa.
Kwa majina naitwa Doyo Hassan Doyo, niliyekuwa mgombea wa nafasi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha National League for Democracy. Tuna jambo la kuzungumza kuhusu nchi yetu, na jambo lenyewe ni baada ya kuona tamko la Chama cha Demokrasia na Maendeleo dhidi ya kukosoa uchaguzi uliofanyika tarehe 29, hali ya kuwa wao si wahusika na sio wadau walioshiriki katika uchaguzi huo, na kutamka wazi kwamba wao kama Chadema hawamtambui rais aliyechaguliwa, kitu ambacho wanakosa huo uhalali kwa sababu wao hawajashiriki huo uchaguzi. Wanasemaje hawamtambui rais ambaye kwenye uchaguzi huo hawajashiriki? Chama chetu cha NLD kinaamini kwamba mtu ambaye chama ambacho hakijaingia kwenye uchaguzi kinakosa ule uhalali wa wazi wa kukosoa uchaguzi wenyewe, kwa sababu huwezi kukosoa uchaguzi ambao hujashiriki. Mfano, katika andiko ambalo tumelisoma, chama chetu kimeona kuna mapungufu zaidi ya manne. Cha kwanza, wanasema uchaguzi ule wa Tanzania hawakushirikishwa ama hawakupiga kura, kitu ambacho chama hicho cha Chadema hakikuwa na wakala katika uchaguzi huo hata kituo kimoja. Taarifa hizi wamezipataje? Lakini kitendo cha kulalamikia uchaguzi kwamba uchaguzi ni batili, malalamiko hayo wanapata wapi hiyo mamlaka wakati uchaguzi huo hawajashiriki?